Amesema kwamba uchaguzi umekwisha, kilichobaki ni kupiga kazi na kuwatumikia wananchi bila kujali itikadi za vyama. Mheshimiwa DC, mimi ni mbunge wa hili jimbo la Segerea inayotokana na chama cha upinzani. Isingekuwa ni rahisi sana bila hizi fora za Mheshimiwa Rais miaka ya kule zamani, sidhani kama tungekuwa tumeketi namna hii. Mheshimiwa DC, ipo zana kabisa, tukikataa tutakuwa tunajidanganya. Ipo zana kwamba sisi tunatokana na chama fulani na huyu anatokana na chama fulani. Ni mwendo wa kukwamishana. Inawezekana isiwepo kwa wenyeviti wangu wote hapa, lakini uwepo wako tayari umeondoa hata ile hofu huenda ambayo kila mmoja alikuwa nayo ndani ya moyo wake. Na ndio maana na mimi nilisema ukifika hapa kazi yangu itakuwa imeshaisha. Na Mheshimiwa DC, yapo yanayosikika, sio kwa wenye viti. Nafikiri tukifika level ya madiwani, madiwani hawana problem yoyote yale ile, lakini wale wa nje sasa, wale sio ndio tunaoitaga chawa, sio ndio tunaita nini kwenye vyama, sio ndio nini sijui, wanasema bwana 2015 si mnakumbuka Ukawa? Ndio Segerea tulipata madiwani, tulipata madiwani kwa maana ya CCM sasa. Amini Chadema Ukawa sisi tulipata madiwani wote 13. Ila ubunge mbunge alikuwa ni wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo akasema jamani, wale madiwani wa Ukawa wale hawakumuunga mkono mbunge wetu wa CCM. Kwa hiyo na sisi awamu hii Ukonga na Segerea wembe ni ule ule. Sasa Mheshimiwa DC, ninalisema hapa kwa sababu kwanza alisaini na mwenyeviti, lakini alisema kuweka picha kuona kwamba lazima ifike wakati tujue kwamba siasa zinabadilika. Kwanza wakati wa 2015 huenda hayo yanatokea, hakuna anayejua, sikuwa diwani, sikuwa mbunge, wengine hamkuwa hata wenye viti wa serikali za mitaa.
Hata fuara ikuwepo.
Kwanza fuara haikuwepo. Bashange haukuwa CCM kakangu, wewe ulikuwa Chadema kabisa, unakimbiza kweli huko kwenye. Yaani alikuwa anakimbiza kwamba hapa hakuna cha CCM wala nini, lakini leo yuko wapi? Kwa hiyo leo ukianza kumhukumu Bashange kwa mambo ya 2015 utakuwa watendee haki wananchi anaowaongoza. Lakini ndugu zangu niwaambie, mimi pamoja ni mpinzani, lakini sio mpinzani wa kupinga kila kitu. Napinga mambo yale ya msingi ambayo yanakwenda kuleta tija, kwa sababu kazi ya mpinzani ni kuikosoa na kuionyesha serikali kwamba hapa tungeenda vile tungefika pale kwa haraka. Lakini Mheshimiwa DC, hii zana hii ya kwamba Chauma mpinzani CCM, tusikubali kumpa ibilisi nafasi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye ndiyo amiri jeshi mkuu, si ndio? Na yule ndio mwenyekiti wenu wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Ameonyesha mfano kabisa wa forward, mfano halisi kabisa. Mheshimiwa DC majuzi hapa nilikuwa naye kule kwenye ziara ya wapi? Ziara ya naibu waziri wa TAMISEMI. Lakini wakati amekuja waziri wa nini? Waziri wa maji. Miaka ya nyuma Mheshimiwa DC, wewe unajua.
Najua.
Yaani akiwepo mbunge wa Chadema pale, yani DC huonekani, waziri mwenyewe anaingia na kutoka. Lakini ni ukweli usiopingika kwamba yapo mabadiliko makubwa. Yapo. Wakati naibu waziri anakuja yule wa TAMISEMI, aliwaeleza moja kwa moja wananchi, akasema muungeni mkono huyu mbunge wa Chauma kwa sababu tunayo miaka 5, hatuwezi kusubiri miaka 5 tusimpe ushirikiano eti tu kwa sababu ni nani? Ni mpinzani. Hapana, ni kuombeni ushirikiano wenu wenye viti wa serikali za mitaa. Mheshimiwa DC, mimi ni miongoni huenda mwa wabunge wachache ambao wanaamini kwamba mwenyekiti wa serikali ya mitaa, Mheshimiwa diwani, anafahamu kwamba hili maendeleo yawepo kwenye eneo lake la utawala, anapaswa kuweka vyama pembeni kabisa. Mimi naamini hivyo. Vyama tunakutana navyo Mheshimiwa DC wakati wa kampeni. Wakati wa kampeni kila mtu anapambania chama chake kiweze kushinda. Lakini mnapokuwa tayari mmemaliza, mmeshinda, mnapaswa kuungana kwanza, kila mmoja atimize yale malengo aliyowaahidi wananchi wake.
Wenye viti wangu wa serikali za mitaa, Mheshimiwa DC, nafahamu yapo mambo mengi wamewaahidi wananchi. Yapo yale ambayo yako ndani ya uwezo wao kama wenye viti wa serikali za mitaa, yapo yanakwenda mpaka ngazi ya halmashauri, lakini yapo mengi yanayotakiwa yawe pushed ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kama nitakuwa sina mashirikiano mema nao wenye viti wa serikali za mitaa, hata nikipush namna gani mambo ya kule bungeni, huku chini hayawezi kufika kwa sababu hawa bado hatujawa pamoja. Kwa sasa hivi wote tunawatumikia wananchi bila kujali vyama vyao. Akina mama wanapokwenda kujifungua, hawaendi wameandikwa majina kwamba mimi ni mwana CCM, mimi ni mwana ACT, mimi ni mwana CHAUMMA. Wakifika kule wote wanahitaji huduma bora ambayo Mheshimiwa Rais anasema huduma ya mtoto na mama ni bure. Hiyo sera haiwezi kuifanikishwa na mwenyekiti wa serikali ya mtaa peke yake, wala diwani peke yake, wala mbunge peke yake. Mheshimiwa DC, hata waheshimiwa wenye viti hawa wanafahamu kwamba yapo mambo ambayo hayawezi kwenda kama hamna bondi na mbunge, bila kujali chama chake. Kwa sababu mimi akiwa mtu mwana CCM ni mbunge, au mbunge ni mwana CHAUMMA au mwana ACT Chadema, whatever you can mention it. Kila mmoja tunakwenda kupeleka maendeleo kwa mtu huyo. Yaani huyo huyo unaishi naye wewe serikali za mitaa huko, kama ni watu 20 ndio unawatumikia wewe, na watumikia diwani, anawatumikia mbunge, anatumikia DC, tunakwenda halmashauri, tunakwenda mpaka kwa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tukilitambua hilo kwamba ndo huyo huyo mmoja ambaye hatuangalii itikadi ya chama chake, hatuangalii itikadi yake ya dini wala kabila. Ndio maana nikaja kabisa kwa moyo wa unyenyekevu kabisa. Kwa sababu wakati nanadi sera zangu wakati wa uchaguzi, nimenadi mambo mengi sana. Mengi sana. Na nimeahidi mambo mengi sana kama jinsi ambavyo mliahidi. Mheshimiwa DC, haya mambo sitaweza kuyafanikisha kama sitawapa ushirikiano wenye viti wangu au kama hawatanipa ushirikiano wenye viti vyangu.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.